Hili licha kushinda mechi yao ya kwanza, ni rasmi kwamba kundi hili kila timu ina alama tatu. Anashuka chini hapa Arkam Zubeir aliweza kukosa nafasi ya wazi upande wake, alishindwa kujituma, lakini Zanzibar wakavipiga vita zaidi ya kuvipiga, wakavipigana vita. Dakika 17 Travis akasawazisha Mohamed Ali, akajifunga Nasor Mambaruk. Mwisho siku ngome inatamatika, Zanzibar bao 1, Uganda magoli 2.
Na hivi ndivyo waliingia kwa uzuri kabisa hapo, akanyenyekea kwa Maulana, akaanzisha Ngarambe Daudi Kayitare wa Rwanda. Wakawa wanaanza kwa kushambulia hapa Waganda ambao waliingia katika mechi hii wakiwa wana alama yoyote, na mwisho wa siku hapo wanaandika ushindi muhimu. Angalia majaribio walioyapiga mazuri kabisa hapa, kijana ambaye anafanya kweli Travis Mutyaba akaweka kitu ndani kabisa, akaitanguliza kifua mbele hapa timu ya Uganda dhidi ya Zanzibar.
Limekuwa goli zuri, goli zuri ambalo ama pasi ukimwangalia mchezaji huyu mwite Hakim Mutebi alimuona vizuri Travis Mutyaba alipo, na yeye kwa sababu alikuwa amekosa nafasi ya kupiga, basi akamuona Travis Mutyaba. Ilikuwa dakika 17 ile, Mutyaba kutumia mguu wake wa kushoto akaweza kumdungua Hamad Hamad, kipa ambaye unasema Zanzibar muamini, lakini hapa hakuwa la kufanya ila kuweza kutoa mpira nyuma ya nyavu zake.
Wakakwenda kusherehekea kabisa, na wakati huo huo wakaanza kufanya mashambulizi ni Zanzibar katika heka heka kusaka saka goli muhimu, kapigwa kubwa kamchanganya hapa mlinda mlango, ikawekwa ndani, lakini mwisho wa siku walikuwa wamekwisha kuotea wana Zanzibar.
Saidi Hamisi Ndaisaba ndio mwamuzi wa kwanza. Renovate Bizomirumeremi kutoka Burundi, huyu ndio mwamuzi wa pili ambaye alimwambia wazi kwamba kabla mpira upigwe ulikuwa tayari ushasonga. Tazama hapa ilivyoletwa, mwangalie alipo mfungaji akapiga, lakini mwisho wa siku bado nyingine ikapigwa, wakababatizana wenyewe, lakini hapa inakuwaje? Anajiuliza, anauliza vipi, anauliza nini, lakini mwisho wa siku linakataliwa jingine hapa kwa upande wa timu ya taifa ya Zanzibar.
Yalikataliwa mawili, na hapa ndipo goli tamu kabisa lilitokea. Akaingia kwa uzuri kabisa kijana Shehani Hamisi, akacheza kwa uzuri kabisa hapa tena, pasi safi akaiwai kijana Muhammad Ali akaandika goli lake la pili katika haya mashindano na la kukomboa kwa Zanzibar.
Ni goli ambalo bila shaka Makori liliwaleta mashabiki hawa wakanyanyuka na kuwaleta mchezoni Zanzibar, lakini ukitazama alivyocheza vizuri Arkam Zubeir akamuona kimaridadi kabisa Shehani Hamisi. Aliposimama Mohamed Ali alikuwa amesimama mahali ambapo alikuwa anastahili kusimama, yani wakati maalum, wakati mahususi na sehemu sahihi kabisa, kwa sababu alichokifanya yeye ni kuweza kuweka mpira tu kwenye kimya.
Alimalizia shughuli ambayo anahitaji kufanya kama mchezaji wa kutegemewa katika safu ya mbele ya Zanzibar. Nyota huyu ambaye alifunga mechi yao dhidi ya Sudan Kusini, goli lake la pili katika haya mashindano, wakaenda wakasherehekea kwelikweli. Bado haikukomea hapo, ikawa kuna saka saka tena nyingi hapa.
Angalia kazi ambayo anaifanya Mutyaba pale, cross ikapigwa, mtazame anajifunga mwenyewe Nasor Mbaruk. Amechukua na mchezo mzuri Nasor Mbaruk, lakini dakika 67 mwisho wa siku anashindwa kuweza kujiweka vizuri. Lakini hapa ni mambo ambayo hutokea katika mchezo wa soka, mpira unaugusa unaingia kwenye nyavu, hata ukiuacha unaenda kuingia kwenye nyavu. Akapatia bao ambalo moja kwa moja liliwaleta mchezoni vizuri kabisa timu ya taifa ya Uganda. Mwangalie Abubakar Mayanja kazi aliyoifanya hapa, pia weza kumlaumu Mohamed Musa, alishindwa kuweza kuyadhibiti, lakini mwisho wa siku tunasema asante sana kwa ameutazama mchuano huu na kupata matokeo. Mwisho wa siku Zanzibar bao 1, Uganda magoli 2.